E bwana, mitandao ya kijamii imeendelea kushika headlines. Sintofahamu zimekuwa nyingi sana kuelekea mchezo wa tarehe 15. Uto Uto FC hawa wana nyuma mwiko Jangwani, Dar es Salaam, Young Africa wametoa ripoti leo, wameandika barua kuelekea TFF, wao wakiwa wameshikilia white, bado wanaendelea na ule ule msimamo wao wa kwamba hawataleta timu siku ya tarehe 15 na badala ya hapo wataelekea mjini Rwanda. Sitaki kuwa msemaji sana, nataka nikuletee mzee wa kutema sumu aje ale. Oya, mzee wa sumu we. Njoo babu. Na mzee wa kutema sumu.
Baba niambie sasa.
Sumu zipo, sumu zipo.
Ah, simu zipo mzee, hapa nilipo nina machule balaa, yani ukizingatia nilitoka Babati na machungu yangu. Sasa nataka niende nikayafidie kwenye dabi.
Sasa bana tumeona kuna barua bana nyuma mwiko ameandika kwamba tarehe 15 siku ya dabi wao wanaelekea Rwanda, wana mechi yao ya kirafiki kule dhidi ya Rayon Sports.
Hawezi kuwa juu ya sheria bwana. Hiyo wanawajaza tu. Hiyo wanawajaza. Wao wenyewe wanajua wamekula hela ya watu. Yaani wao si ndio wenyeji. Na wana hela ya watu.
Ndio.
Maana wana viingilio, kwa ukijua mwenyeji ndio ana viingilio.
Ah, kwa kumbe kuna viingilio vya watu.
Kuna viingilio vya watu. Mimi mwenyewe pale tayari nishakata tiketi yani. Kwa hiyo najua dabi ipo.
Kwa hiyo sasa warudishie hela yao washabiki au wafanyeje?
Hiari ni yao, waturudishie hela zetu afu waseme dabi hamna. Sio useme ule hela yetu afu useme dabi hakuna. Mimi ninachoelewa dabi ipo kwa sababu hela yetu amemuti nayo. Basi waandike na barua ya kutoa taarifa hela yetu inarudi vipi. Sio wanaandika barua kwamba wanaenda Rwanda mara ya wachezi, waandike na barua ya kusema watoe taarifa kwa umma. Hela zenu mtazipata vipi? Sio tu wanatoa taarifa za kusema kwamba hatuchezi tunaenda Rwanda. Ukaende Rwanda unaenda na nauli yetu. Yaani mimi nikulipia nauli ya kwenda Rwanda? Hiyo ni hela yetu ya kwenda Rwanda. Ninachotaka waandike tu, watoe tamko la kuandika taarifa kwa umma. Hela yenu mtaipata vipi?
Wasipofanya hivyo tunawafuata.
Tutawafuata hata huko Rwanda mzee.
Isha.